Serikali za kaunti zinapoendelea kuboresha huduma katika sekta ya afya, leo kaunti ya Kirinyaga imeyafungua malango ya hospitali mpya ya rufaa ya Kerugoya.
And if Kirinyaga can do this and we're sixth from the bottom in terms of revenue, imagine what other counties can do. Your Excellency, hii hospitali ni ya kwanza, lakini sio hospitali peke yake tunafanya.
And the small end of the stick that we need to meet, Your Excellency, is to support her with the health workforce, which we have agreed.
Our chair of COG, you're showing the country that devolution works. Devolution works. Wale wamejaribu kusema devolution haifanyi, it is working.
Katika hafla hii, Rais William Ruto ametupilia mbali dhana kuwa serikali ya kitaifa inajaribu kuzipokonya serikali za kaunti sekta ya afya, akisema wataendelea kushirikiana na magavana kwa mujibu wa katiba.
Kuna watu wanasema hii health function irudishwe kwa national government. Kuna wengine wanasema haijafanyika sijui namna hii. Kuna wengine wanasema namna hii. I want to assure the people of Kenya that the health function will be better managed, has been better managed by our counties. That is how it's going to be going forward.
I know there's a debate about health. Health will stay with the counties. The president and the minister wametushikilia.
Na ili kuboresha sekta ya afya, serikali ya kitaifa imeahidi kuwa itaendelea kuzisaidia serikali za kaunti kwa kununua vifaa vya matibabu. Rais akiongeza, wamebuni mpango wa hazina itakayohakikisha fedha zinazopatikana katika hospitali baada ya matibabu zinatumika kununua vifaa hospitalini na kukidhi mahitaji ya hospitali husika.
As I talk to you, the Ministry of Finance, the Ministry of Health is working with our counties so that we can equip all the facilities that we have with equipment that will enable us deliver health. Hazina maalum ambayo itahakikisha ya kwamba pesa ambayo imetolewa na wananchi kwa mambo ya matibabu isipelekwe kwenda kufanya kazi ingine, isiende kujenga barabara, isiende kufanya kazi ingine. Pesa ya matibabu itumiwe kuimprove facilities ya matibabu.
Serikali pia inapania kuwaajiri takriban maafisa 100,000 wa huduma za afya wa nyanjani watakaowasaidia wanakijiji mashinani, mhudumu mmoja akitarajiwa kuwahudumia wanakijiji 100. Rais pia akiahidi kuwa wataunda kamati itakayokuwa inashughulikia mahitaji ya wauguzi ili kuondoa mvutano ambao umekuwepo baina ya wahudumu wa afya na serikali za kaunti.
Huyo muuguzi atakuwa anasimamia familia 100 pale kwa kijiji, atawatembelea nyumbani na atakuwa na vifaa ya kupima kama wewe uko na sukari, kama uko na homa, kama uko na shida fulani, na tutajua ya kwamba wewe kama shida yako ni kwa kupelekwa referral hospital, unapelekwa referral hospital.
Zablon Macharia, Undugu TV.